Hali gani mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu sana katika wasaa wa Nipe Muda. Hapa tunakuja kujuzana madini ya kipambanaji na tunakuwa na mpambanaji mmoja ambaye amekana vitu vingi akaamua kupambania ndoto zake. Lakini katika hiki tunakuja kujuzana ABC za pale alipotoka, alipo na anapotaraji kuwepo. Na leo tuko naye Didason Ridas ambaye yeye anashughulika na masuala mazima ya sanaa ya kutengeneza vitu vya sanaa kama vile kacha. Kwa hiyo tutakuja kujuzana ni nini ambavyo anavyo na nini ambacho kimempeleka kufika wasaa huu. Mimi ni wako Mtifu Delafer Mavindi Kamavinga, nikitumai ujambo, ila kwa wewe ambao uzoefu hali basi Mungu akufanyie wepesi. Karibu sana. Baada ya dibaji ni mwanzo halisi sasa wa kipindi chetu. Naam, karibu sana mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba niko naye Didason Ridas, yeye atatujuza kinaga ubaga katika kile ambacho tumekuandalia katika siku ya leo. Bwana, karibu sana.
Bana, asante sana.
Sawa, mimi nimekutambulisha lakini ni wasaa wako na wewe pia kujitambulisha tujue, ama kwa faida ya mtazamaji akufahamu kiundani.
Ya, okay. Bana, mimi naitwa Didason Didas, ni kijana mpambanaji ambaye nadili na vitu vingi kidogo.
Ndio.
Nadili na utengenezaji wa shanga, utengenezaji wa kacha za mkononi, utengenezaji wa nguo za uzi, bags na vitu vingi vinavyohusiana na mambo ya kacha.
Okay.
Ya. Pia nashukuru leo hii kufanya kipindi na ndugu zangu na kuweza kuongelea vitu vingi ambavyo naweza kuwa navifanya.
Ndio. Sawa, karibu sana. Bwana, ni mwanzo gani ama ilikuchukua muda gani mpaka ukafanikisha ile wazo?
Ni kitu ambacho kimenichukua muda mrefu kidogo, lakini rasmi kabisa nimeanza kudili na shanga na mambo ya kacha ni 2021.
Ndio. 2021.
Ya, lakini huko mwanzo nilikuwa ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa napenda. Kwa mara moja moja unakuta nimevaa mkononi, napenda kwenda kwenye matamasha tamasha kuangalia, ila baadaye nikaona naweza nikaanza kufanya rasmi hii biashara kwa sababu nilikuwa tayari naijua kwa kuiona na tayari kwa kujifunza.
Ndio. Ulishajifunza?
Nilishajifunza, kuna mtu alishanifundishaga, japokuwa kwa sababu kitu ukikipenda inakuwa chepesi sana kukijua hata mapema.
Okay.
Ya
Sawa, ulisema kwamba kwanza kwako ni wewe 2000 na ngapi? 2021.
2021 rasmi.
Lakini pia kwa sababu umesema ulifahamu, ni sababu gani ambayo pia ilikupelekea uweze kuanza kufanya biashara hii?
Ndio. Ya, okay. Mimi nilikuwa nafanya biashara nyingine kabisa ya upambanaji ya kuuza viatu.
Ndio.
Lakini nilikuwa kwenye matembezi tembezi yangu nilikuja nikakutana na dada mmoja ambaye naye ni rasta, ila sasa hivi hayupo huko, alishaacha mambo ya ameajiriwa, anafanya kazi zake nyingine.
Okay, aliacha. Ndio.
Kwa nilivyokutana naye akawa ameniambia karibu ofisini kwangu. So nikawa naenda sana ofisini kwake.
Ndio.
Siku nimefika ofisini kwake, yeye alikuwa anadili sana na mambo ya utengenezaji wa vikuku vya mguuni pamoja na shanga za kiunoni.
Ndio.
Lakini sio kacha za mkononi. Nilipofika pale, hamasa ilionifanya nizidi kuzipenda kwa sababu niliona anafanya sana biashara kwa wateja tofauti tofauti, na jinsi alivyokuwa ana ukaribu na wateja wake ilinipa hamasa sana.
Okay.
Na nje ya hivyo, baada ya kuwa nimezoeana naye sana, nikajikuta yeye mwenyewe anatamani kunifundisha. Kwa hiyo akawa ananifundisha vitu vidogo vidogo sana, jinsi ya kufunga, jinsi ya kuchagua rangi ili mradi mtu impendeze.
Okay. Kuna rangi pia inakuwa.
Ya, kuna rangi pia huwezi ukaweka tu ili mradi rangi.
Okay. Sawa, tuendelee kwanza alafu tutakuja kwenye masuala mazima ya rangi.
Ya. Sawa sawa. Kwa hiyo akanifundisha, haikuchukua muda mrefu kwa sababu ni kitu ambacho pia nilikuwa napenda na nilikuwa napenda kuvaa. Ila ilinichukua time kuja kuitengeneza mimi mwenyewe kuwa biashara, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa siko huku, nilikuwa upande wa pili wa barabara.
Ndio. Ah, okay.
Kwa nilipokuja kuanza kuuza shanga ilinipa wakati mgumu kwa sababu pale palikuwa barabarani. Kwa mtu kuja kujaribu
Ah, okay.
Kujaribu na watu barabarani ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, kwa sababu ilikuwa ni meza tu.
Na inamtoa kwenye uhuru wake.
Umeona? Inamtoa confidence kabisa ya.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inanipa wakati mgumu, lakini kwa sababu nilikuwa napenda, nilikuwa nazidi kuweka vitu vizuri, lakini vilikuwa vinakaa muda nakuja nabadilisha.
Mm.
Ila baadaye nilivyokuja, mambo yalivyokuwa barabara kule tulivyotolewa, tukaja huku kidogo biashara ilichange kabisa.
Mm. Okay.
Umeona, watu wakawa wanapenda na watu wakanifahamu wengi sana mpaka leo, kwa biashara ilizidi kukua.
Mm. Sawa, twende tujambo kwenye swala la uchaguzi wa rangi. Ni kwa namna gani unaweza ukatambua hii rangi inaendana na mtu, lakini pia mpangilio wa hivi vitu.
Unajua rangi zipo nyingi sana, kila mtu anapenda rangi yake, lakini kwa mimi mtengenezaji tayari, kwa sababu nishafanya kazi na watu wengi, kwa najua ni rangi gani ambazo direct mwanamke akija anazipenda.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Mara nyingi rangi ya gold huwaga ina shine sana kwa mtu yoyote yule anaweza kuvaa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo rangi nyeupe pia inapendeza sana, lakini rangi nyeupe inapenda uchanganye, usiiweke full peke yake.
Ikawa peke yake ama yenyewe.
Inakuwa ya ukiichanganya inakuwa vizuri zaidi.
Mm.
Kwa kupata mtu ambaye anapenda full white inakuwa ni ngumu kidogo.
Ndio.
Kwa kuna rangi ambazo watu wanapenda sana na kuna rangi nyingine watu hawapendi.
Mm.
Umeona? Anaweza kapenda mtu lakini unajua watu tuko tofauti tofauti. Kwa kuna mtu anaweza kaja kuchagua rangi ukasema da, hii rangi sijawahi kuiuza kabisa, lakini huyu kaipenda.
Kaipenda.
Kwa hiyo huwezi kuweka doubt yoyote kwa sababu ndo tayari mteja na yeye ndo amependa rangi hiyo.
Mm. Amependa hivyo. Lakini kuna namna ambavyo unaweza ukamshauri mteja, kwa maana labda ukamuona hii anaendana nayo ama hii haendani nayo.
Sasa hapo inakuja swala la wewe na wateja wako jinsi unavyowakaribisha.
Mm.
Unaweza ukawa unawakaribisha vizuri kiasi kwamba hata kama rangi hajaipenda, maongezi yako yakamfanya yeye achukue kile kitu ambacho kipo.
Mm. Okay.
Lakini maongezi yako yakiwa sio mazuri, mtu anaweza akadoubt kidogo tu na asiweze kuchukua hata kile kitu hata kama alikuwa amekipenda.
Inakuwa
Kwa maongezi ya wewe na mteja wako ndo anafanya ufike sehemu fulani na aweze kuchukua kitu ambacho kakiona ofisini.
okay. Sawa. Nini kinakuja kwenye mawazo yako kama kwenye fikra zako ukiambiwa juu ya swala zima la huduma kwa mteja kwa wewe hapo, ukiona kabisa mteja wangu anahitaji arizike
Cha kwanza
kutokana na huduma unatoa?
ambacho nimejifunza kwa wateja sana sana watoto wa kike wanapenda wakaribishe vizuri.
Okay.
Yaani nikimaanisha kwamba akukute we mwenyewe ambaye unauza ama unafanya ile biashara muda wote uko happy.
Mm. Okay.
Hata kama umetoka nyumbani ukiwa na mawazo, ukiwa hauko sawa na uko ulipotoka, unatakiwa uache wewe ukija ofisini uwe ni mtu wa furaha.
Mm. Unatakiwa uache au sahau. Mm.
Kiasi kwamba mteja akija yeye direct kabisa anajua da, nimekutana na mtu ambaye muda wote ana furaha, ananichekesha, anafanya nini.
Mm.
Kwa chochote ambacho anaweza kuja kukiuliza anajibiwa vizuri, sio kwa kumjibu kwa hasira.
Anakea. Okay. Mm.
Kwa ukimjibu kwa hasira unaweza kumpoteza.
Okay.
Lakini ukimjibu vizuri, ina maana akifanikiwa kuchukua kitu chochote ambacho kiko kwenye ofisi yako, kesho na kesho kutwa anapata nguvu hata kumleta mwingine hata kama sio yeye.
Mm. Okay.
Kwa hicho ndo kitu kikubwa ambacho mimi nimewini kwenye upande wangu na kinanifanya napata wateja wengi tofauti tofauti.
Sawa. Bwana, ni kwa nini eneo hili na si pengine?
Ni sehemu ambayo pia nimefanya biashara muda mrefu na nimezoeleka sana, na pia kiko karibu na wanafunzi.
Mm. Okay.
Kiko karibu na wanafunzi kwa sababu hao wanafunzi asilimia kubwa ndo watu ambao pia wanatuungisha na wanavaa sana hivi vitu.
Mm.
Lakini sio kwamba hatuhitaji kwenda sehemu nyingine, tunatamani siku nyingine tufungue ofisi sehemu nyingine.
Okay.
Lakini pia hata kama tutafungua ofisi sehemu nyingine, lazima uangalie sehemu ambayo unaweza kufungua ofisi ambayo itakuwa inadili na hivi vitu na vikatoka, kwa sababu hivi vitu sio duka hili la kusema kwamba utauza maji, utauza nini, mtu yote atachukua.
Mm. Okay. Mm.
Hizi inabidi upate sehemu ambayo kuna watu wengi ambao wamejumuika sana sana watoto wa kike.
Mm.
Yani sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu wengi.
Wa watu.
Hiyo ndo unaweza kufanya biashara.
Mm.
Kwa kama kwenye vyuo unaweza kufanya biashara vizuri. Kwa mimi center ambayo niko sehemu nzuri sana.
Mm.
Labda nikiamua kufanya sehemu nyingine kutoka, labda kwenda sehemu tofauti tofauti na hapa, labda kwenye matamasha, kwenye nini,
Mm.
Kwa hiyo
Sawa, lakini kwa senta ambayo nipo hapa ni sahihi kabisa.
unaona hivyo sahihi. Kwa hiyo sifa zile ambazo mtu mwingine sasa, wewe umeshapata ile eneo, sifa za mtu mwingine maybe akawa anawaza na biashara kama hii.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mazingatio kwenye uchaguzi wa eneo yaweje? Kwa hiyo ambayo ni mzoefu.
Mimi kwa kuwashauri watu wengine, muhimu atafute sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu. Kwa sababu kitu kama hiki ambacho nakifanya leo hii huwezi ukakitoa ukaenda kukipeleka uswahilini kabisa.
Okay.
Kwa sababu uswahilini unakutana na watu tofauti tofauti, watu wazima, ya, lakini hawa wanafunzi inakuwa ni ngumu sana kuwapata. Kwa sababu wengi wanaenda shule, wengine wako wapi, lakini kwenye chuo na maana wanafunzi wanakuwa wamekusanyika sehemu moja, ambao wao ndo watu wakubwa ambao wanatumia sana hivi vitu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo inabidi uangalie sehemu ambayo inakuingizia, sio sehemu ambayo utakaa tu kwa sababu una ofisi, hapana.
Au una ujuzi.
Una ujuzi, hapana. Ujuzi wako inabidi upeleke sehemu ambayo utaona matunda ule ujuzi wako.
Sawa. Bwana, tulikotoka kwa maana 2021 mpaka sasa ambao tunazungumza ni kuna kipande kirefu. Kuna nini ambacho unaona kutoka kwenye biashara yako, kutoka pale ambapo ulipotoka kufanya ujuzi kubadilisha kuwa biashara mpaka sasa ambapo umefika wakati wa 2025? Kuna mabadiliko gani kwenye maybe maisha ama hata pia biashara yako, kama kuna ongezeko lolote unaweza ukashare.
Kwa mimi nashukuru sana kiukweli kwa hapa nilipofika. Upande wangu bana, mimi nashukuru kabisa sehemu ambayo nimefika, kwa sababu toka nimeanza kufanya hii biashara 2021 mpaka leo kuna vitu vingi nimeweza kuviweka sawa kwenye vitu ambavyo mimi mwenyewe vinanihusu, kwa sababu 2021 kushuka chini huko nilikuwa napambana, lakini nilikuwa nashindwa kutimiza vitu baadhi baadhi, kwa sababu sometime unaweza kutamani kufanya kitu au kupata kitu ambacho unatoa hela yako mwenyewe labda 20,000, 30,000, lakini unashindwa kukisolve kwa sababu ya capital ambayo unakuwa unaingiza kwa kile ambacho unakifanya.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu, hiki ambacho nakifanya leo kimeweza kunifanya leo hii naweza kununua kitu changu chochote kinachoanzia hata 50,000 kwenda mbele, 20,000, 30,000 kwa hela ambayo nimeitoa mimi mwenyewe kwenye hiki ambacho nakifanya. Halafu kingine pia nachoshukuru, imekuwa ni biashara yangu nzuri zaidi ambayo inanifanya kuniaminisha kwamba ndio itakuwa biashara yangu ya maisha.
Okay.
Kwa sababu kila siku inazidi kunipa wateja ambao najua kabisa hawa nitakaa nao maisha yote. Na imeweza kunifanya nimekutana na watu ambao sikutegemea kabisa kufanya nao kazi.
Okay.
Yeah.
Bana, kwa hiyo swala zima la cycle imeongezeka, watu ambao mnajuana.
Yeah. Ndio.
Na hiyo ndo maisha ama ni sehemu ambayo pia unaweza kusema ni msaada wa mwendelezo wa kile ambacho unaendelea kukifanya, kwa sababu mtaji wanaita ni watu. Mtaji mkubwa wa kwanza ni nini? Ni watu. Bwana, kuna swala ambalo pia ni tata ama swali chokozi kwenye hiki.
Ndio.
Kuna mgawanyiko kwenye mawazo ya hivi vitu. Kuna watu wengine wanabaki kwenye urembo, kuna watu wengine wanabaki kwenye kama vile tamaduni zinawakataa ama zinawakataza.
Yeah.
Nini ambavyo ni mtazamo wako, ama labda unaweza ukawa ni msaada kwenye kufungua fikra kwenye hiki ambacho wewe unakifanya, hususan pia kwa wale ambao ni wateja wako?
Na okay. Yeah, hizo changamoto pia nazipata kwa watu baadhi baadhi.
Okay.
Unajua hata sisi tulivyokuwa tunakuwa, tulikuwa tunaamini hivi vitu sio, yani ukimkuta mtu amevaa kikuku cha mguuni unawaza vitu vingine kabisa. Lakini kiukweli mimi nafanya kazi na watu wengi sasa hivi.
Ndio.
Yaani nafanya kazi na mtu ambaye anamleta mtoto wake mdogo, anamvalisha. Sio kwa lengo baya. Yaani imefika time hivi vitu ni kama urembo. Ni kama mwanamke anapokuta amevaa hereni, mwanaume unapokuta amevaa saa.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha kawaida sana, tofauti na zamani. Ukimkuta mtu amevaa shanga unashtuka kwamba ana maadili gani kwa sababu ya labda umri mdogo nini. Lakini sasa hivi tunaona wasanii vijana anapiga picha amevaa shanga. Lakini mwingine anatumia shanga sio kwamba unakuta amevaa muda wote. Mwingine anatumia shanga kwa ajili ya kupigia tu picha.
Kwa imekuwa ni kitu kama urembo tu ambao anaweza kuvaa mtu yoyote yule.
Mm.
Ya.
Na wengine wanavaa wakiwa na watu wao.
Na wengine pia wanavaa kama unavyosema, wanavaa wakiwa na watu wao hivyo, na imeshakuwa kitu cha kawaida kiukweli, cha kawaida sana.
Mm. Imekuwa kitu cha kawaida.
Yaani watu ambao wana dauti basi ujue ni watu wachache sana kwa sasa hivi.
Mm.
Sana sana yani labda ni wale watu wazima ambao bado fikra zao ni za nyuma, lakini mimi naamini kabisa wengi wanaovaa, tena kuna wengine hata wajui maana zake.
Mm.
Mtu anavaa tu anajua ni urembo na maisha yanaendelea.
Hivi kuna maana zake pia.
Ya, kuna shanga baadhi ambazo unakuta zina maana, lakini kuna shanga nyingine unakuta zina maana.
Mm.
Ya.
Maybe unaweza ukatupa hizo maana kwa faida pia ya ukombozi, labda unaweza ukamkomboa mtu kifikra nyakati hii.
Naweza nikataja labda mbili au moja ambazo zinaweza zikawa zina maana, na mimi kama mtu ambaye natengeneza hivi vitu wa muda, naweza nikasema unajua hizi shanga ziko tofauti tofauti.
Mm. Mbobevu. Mm. Ndio.
Kama rangi nyekundu ukikuta iko plain kabisa, lakini sasa hivi mtu anavaa mtu yoyote na mtu mwingine ajui, lakini ukikuta shanga ambayo ni nyekundu plain, na maana ukimkuta mkeo sasa amevaa au mtu wako, na maana anakuzilishia kwamba yeye yupo kwenye siku zake.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa hiyo wewe unatakiwa usimuingilie kwa muda ule. Umeona? Kwamba ni ishara ambayo ilikuwepo kwamba wazazi wetu, watu ambao walikuwa na deal na hivi vitu, ukikuta mtu kavaa shanga nyekundu, unajua yupo katika siku zake.
Mm. Okay.
Ya. Lakini pia kuna shanga ya gold ambazo ndo shanga pekee ambao watu wanaipenda sana.
Mm.
Ile shanga na maana ni mtu ambaye yuko free na yani unaweza kufanya naye jambo lolote kwa muda huo.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni shanga ambayo imesimama, haina upande wowote.
Mm.
Imesimama kama urembo wa kumuona mtu wako amevaa kitu kiunoni.
Okay.
Ya. Lakini kuna shanga za kijani ambazo mara nyingi zinatumika kwa watoto.
Mm.
Watoto wakiwa wadogo sana wanapenda kuvalishwa, inakuwa ni kama kinga, kama dawa tu ambayo inamfanya mtoto aache zile kitu kama kualisha, kufanya nini ya.
Mm.
Kwa ni shanga ambazo natengeneza sana kwa watoto wadogo, lakini kwa watu ambao wanakuwa na uelewa na wanakuwa wameambiwa ya.
Sawa, kwenye swala zima la kacha maybe hakuna limitation ya rangi wala kitu chochote.
Kwenye kacha zipo kacha ambazo pia zina maana, lakini mimi kwangu mimi hapa sina.
Zina maana. Mm.
Labda mtu ahitaji kabisa kwamba anahitaji kacha fulani ndo naweza kutafutia ya.
Mm. Unaweza ukafanya hivyo.
Lakini hizi ambazo zipo hapa hazina maana yoyote, na zile pia zinakuwa zimesimama kidogo, hata bei inakuwa imenyoka sana.
Mm. Okay.
Kwa mara nyingi zile oda napataga, lakini online sana kuliko hapa nikiwa hapa ya.
Mm. Kwa kawaida.
Sababu hapa mara nyingi asilimia kubwa mimi nadili sana na wanafunzi.
Okay.
Labda oda nyingine za nje.
Oh. Sawa, kama ni hivyo bana, kwenye wasaa wote ule wa mafanikio kama tulivyotoka kusema, ama pale popote ambapo panafanyika jambo lazima pia kuna pande mbili kama si tatu, lakini kwenye hizo mbili, moja tumeshazungumza ya mafanikio ya kile ambacho unakipata ama kile ambacho umekipata, lakini kwenye changamoto kwa hiki ambacho unakifanya nacho ni ama ni kipi ambacho kinakunyima usingizi, misiri ya obstacle ama changamoto ambazo ni vikwazo katika nini, katika biashara yako. Mm.
Hakuna biashara ambayo haina changamoto.
Ndio.
Lakini changamoto kubwa ambayo mimi naipata
Mm.
ni the way mtu anapokuja kununua shanga akiwa na mtu wake.
Okay.
Ya, kwa hiyo inakuwaga changamoto sana kumwambia mpima hapo.
Mm.
Kwa sababu kuna kuwaga na mawili, kila mtu ana mapokeo yake.
Mm.
Unaweza kumpima mtu ukajikuta tu jamaa anakwambia wewe vipi, mimi niache kwanza nipime, nimpime mwenyewe.
Ah, okay.
Kwa kuna wakati inabidi ucheke tu wewe mwenyewe, hamna jinsi, lakini hata ukimpa yeye apime, hata yeye ukimpa apime anaweza asipime vile ambavyo wewe unahitaji, lakini kwa sababu ameshaongea itakulazimu wewe umwache apime.
Kwa hiyo kunahitajika pia vipimo. Mm. Okay. Mm. Umwache apime. Sasa mm.
Alafu wewe kwa sababu ni fundi utajiongeza kupunguza au kuongeza kidogo kwenye kile kipimo ambacho yeye ameamua kupima.
Okay.
Lakini hizo ndo changamoto chache ambazo sometimes tunakutana nazo.
Oh. Sawa bana, kama ni hivyo. Kwenye safari yako ya mafanikio wewe unaenda na watu gani?
Mimi nadili na upande zote.
Mm.
Nadili na watoto wa kike, nadili na watoto wa kiume.
Mm.
Yaani pande zote mbili nadili nazo.
Mm.
Lakini nilipo Bezi sana ni watoto wa kike.
Sawa. Ulivyobezi sana ni kwa watoto wa kike. Bwana, ni mtu wa sifa gani wewe unaweza kufanya naye kazi?
Mimi ni mtu yoyote nafanya naye kazi. The way tu yeye anavyokuja kwangu.
Anavyokuja kwako.
Anavyokuja tu kwenye biashara yangu na mimi ninavyomsoma, basi naweza kufanya naye kazi. Lakini mimi kwenye upande wangu unakutana na changamoto, ila dakika ya mwisho mtu kazi ni kazi yake bana. Wewe muhimu ufanye kazi yako, umalize kazi yako vizuri. Changamoto zipo, kuna muda unaweza ukadelay kidogo, mteja akalalamika, lakini ukamplease, kwa sababu kumpoteza mteja unakuwa umepoteza kitu kikubwa, kwa sababu hujui kesho anakuletea nani.
Okay.
Kwa hiyo tunajaribugi sana kusolve yale matatizo yetu madogo madogo ambao sio kila mtu anakuwa amekamilika, ila tuna solve na kuweka sawa kabisa.
Bana sawa. Unadili kwanza na vitu gani na gani kwa ujumla kwa faida ya mtazamaji, lakini pia ushauri kwa yule ambaye anatafuta cha kufanya, nini ambacho afanye cha kujitegemea, kwa sababu wewe umejiajiri, ni mfano wa ama ni ushuhuda huru unaweza ukatoa kwa yule ambaye pia anahitaji kujiajiri kwa kama wewe ulivyojiajiri, aidha kwa biashara kama aina kama hii ama pia kwa biashara nyingine, vitu gani kwa ujumla in general anaweza akavizingatia afu akafanya hiyo kazi?
Cha kwanza ujue biashara ziko nyingi, ila kitu cha muhimu ambacho naweza kuwashauri watu wengine ambao wanajaribu kuhitaji kufanya biashara, cha kwanza biashara yoyote unahitaji uipende.
Okay.
Hicho ndio cha kwanza, kwa sababu unaweza kujikuta umetaka kufanya biashara fulani, alafu mwanzoni ukuona kama haikulipi, ukaja kuhisi kwamba da, ngoja niache nirukie biashara nyingine. Kwa huwezi kufika ambako unapataka. Ila ukiwa mvumilivu kwenye chochote ambacho unaamini kwamba hiki kuna siku kitanipa pesa, basi ipo siku kitakupa pesa.
Kuna ipo siku kitakupa.
Kitakupa pesa. Kwa hiyo
Sawa. Sisi tunaelekea ukingoni mwa hiki ambacho tulianza nacho. Sasa nini ambacho pia unaweza ukampa mtazamaji ama mkashare na mtazamaji katika kile ambacho wewe unahisi mimi sijakuuliza, lakini pia uelezee zile credentials zako ama details zako, unapatikana wapi na huduma zako unazitoa toaje. Kwa hiyo ni wasaa wako, karibu.
bana, mimi naitwa Didason Didas. Tunapatikana Kurasini mkabala kabisa na chuo cha TIA. Tunadili na mambo ya shanga, vikuku na kila kitu kinachohusiana na mambo ya kacha. Tunapatikana pia mtandaoni, tunatumia jina la didason.didas. Unanipata muda wowote, saa yoyote kwa namba 0743 75 64 43. Na tunashukuru tumefanya kazi na watu wengi ambao wengine wapo kwenye media na wengine hawako kwenye media, akiwemo Yami, tunafanya naye kazi mpaka kesho, akiwemo dada mmoja anaitwa Nifa, ni dansa pia naye tumefanya naye kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wanahitaji kufanya kazi na sisi. Tunapatikana Kurasini mkabala kabisa na TIA. Karibuni sana.
Sawa, unaweza ukairudia namba yako ya mawasiliano
Okay. Namba yangu ni 0743 75 64 43. Tunapatikana muda wote. Tukiwa online kawaida unaruhusiwa kupiga muda wowote na kuweka oda ya chochote unachokitaka kinachohusiana na mambo ya kacha tu.
bana. Sawa, mimi nikushukuru sana bana.
Karibu sana.
Aya, kila lenye heri kwenye kile ambacho unakipambania.
Sawa sawa.
Naam, tumefika kaditama katika wasaa wa Nipe Muda katika siku ya leo. Nikushukuru sana kwa mtazamaji ambaye ulikuwa nami hadi wasaa huu ambao tumefika katika wasaa huu ama hatamu hii. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea katika runinga yako ama kituo hiki cha Habari Maalum TV. Mimi wako Mtiifu Delaferi Mavindi Kamavinga. Ni mpaka wakati mwingine, jitunze, bye bye.